Najua siku hizi nakaa na rungu kwa sababu sijui ni nini inaweza tokea. Bwana asifiwe sana. Mko sawa? Mule aseo? Mule aseo renge? Munaendelea vizuri? Basi siku ya leo tuliamua tutembee hapa kwa sababu ya rafiki yetu Senator wenyu ambaye pia ni senator wetu, na pia kwa sababu ya rafiki yetu ambaye ni kiongozi wenyu wa party leader Kalonzo Musyoka, si ndio? Nataka niwashukuru sana, maana Kalonzo Musyoka ambaye ni yeye kiongozi wa Wiper aliwatengenezea njia kubwa sana ambaye nyinyi mnakaa kama mavuli, si ndio? Na hiyo njia ndiyo imefanya mpaka senator akaingia ndani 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 kabisa, si ndio? Kwa hivyo wakati mko na mti ambayo imemea katikati yenyu, lazima muichunge vizuri sana, ili watu wote wakae salama na wakule matunda ya hiyo miti na wakue salama, na mkumbuke kwamba nyinyi wote Wakamba, nyinyi ni jirani na ni watu wa Gema, marafiki zetu ambayo tunataka tufanye kazi na nyinyi. Tushikilie pande huo, mshikilie pande huu, tukue salama, tusimame imara tukiwa kitu kimoja. Si munaona Kalonzo amekaa hapa karibu na baba na sisi tuko hapo. Kwani mnaona tuko wajinga sana? Lazima tusimame hapo. Support kiongozi wenyu, support baba, na mambo yote inaweza toke na sana, kwa sababu huyu kiongozi anatulia hapa, anapiga magoti. Masenta wangapi unaonaga wakipiga magoti? Hawapigi magoti. Kwa sababu hiyo nasema siku ya leo tukae salama. Pia nataka nimshukuru huyu gavana wangu, niko na magavana sijui watatu. Huyu pia ni gavana wangu anaitwa Lenku. Nakumbuka wakati mmoja uliniambia mambo imeharibika kabisa, lakini nikamwambia Mungu yuko, tukaokoa hiyo jahazi. Hata hii ya Kalonzo na Malomba lazima tuokoe. Kalonzo nilikuambia iko njia hapa. Iko wapi? Ni kama nyinyi hamuoni. Last time nilienda hapo hapo Mount Kenya, nilikuwa nataka kutest waters hivi, nione vile kuko kama UDA, hii ugonjwa wa UDA bado iko. Hey, nikaona inaanza kuondoka. So, hebu simameni imara. Mungu yuko, tumuombe Mungu na sisi tuko na nyinyi 100 kwa 100. Si ndio? Na mkisikia nikipelekwa kotini, si mnakuja kunisaidia? Si mnakuja kunisaidia? Kwani nilipelekwa kotini kwa sababu ya nani? Si kwa sababu ya kufanya maandamano? Ama aje? Kama singekuwa na maandamano, wewe si ni wewe ulikuwa unaniambia twende Gaucho? Sasa hata tukifika maneno ya kesi, twende pamoja, tufanye kesi, tupigane mpaka mwisho. Mungu wetu atubariki, atupe nguvu, na si hapa Ukambani pekee, si ndio? Na kama watu wanashindikana huko, sinasikiaga Ukambani kuna kamuti. Kamuti kuja naye na maombi. Maombi ikishindwa tunakutumia kamuti mpaka maneno iishe, si ndio? Na wale warembo mnasema ati mnapetewa Wajackoyah hapa. Si Wajackoyah peke yake, hata sisi tunahitaji. Kwanza kabisa tulikutana wanaume.